Naam, tuje kwako Mohamed Saleh ukiwa Paris, Ufaransa. Ameitaja sana Mohamed Abdurahmani nchi unayoishi ya Ufaransa na mikono yake iliyonayo katika swala hili. Kiongozi aliyewekwa madarakani wa kijeshi baada ya mapinduzi haya anasema kwamba ana taarifa serikali iliyopinduliwa inafanya mazungumzo na serikali ya Ufaransa juu ya kufanya mashambulizi nchini Niger na kumrejesha madarakani Mohamed Bazoum. Swali linakuja hapa kwamba Ufaransa ambayo ina wanajeshi wake takriban 1500 nchini Niger na kama ambavyo inao wanajeshi katika mataifa mengine ya Afrika ya Magharibi bila shaka, na kama anavyozungumza Mohamed Abdurahmani, na maslahi yake makubwa kwenye madini ya urani ambayo yapo katika nchi hiyo, ina nguvu gani zilizosalia baada ya kuondoa kwake za kuweza kubadilisha mambo ndani ya kipindi kifupi nchini Niger?
Ufaransa inaweza kubadilisha mambo kwa kutumia nchi za Kiafrika. Kwa mfano kama hawa CEDEAO au ECOWAS sasa hivi wanapata shinikizo kubwa kutoka katika hizi nchi kama Marekani na Ufaransa ili waingilie kati kuweza kumrudisha yule rais ambaye alikuweko madarakani aliyepinduliwa na hawa wanajeshi hawa vijana hawa. Hawezi kutumia jeshi lake ambalo liko pale ndani sasa hivi kwa sababu kufanya hivyo itakuwa kama vile labda anaweka mafuta. Wamewarudisha watu wananchi wao wengi huku, lakini kurudishwa kwenyewe wamerudishwa kwa hiari yao, hawakurudishwa kwa nguvu. Kwa hivyo bado ile tamaa ya kwamba ya kuweza kuwa na mahusiano mazuri na Niger yapo. Nikirudi pia katika masuala ambayo wamezungumza Ahmed Rajab na Mohamed Abdrahmani, mimi ninaona haya yanayotokea ni na hasa kuingiliaji kati wa hawa vijana wanajeshi ambao kama alivyosema Ahmed, wanasukumwa na fikra za aliyekuwa kiongozi wa Burkina Faso Thomas Sankara. Kuna pia na vuguvugu ambalo liko la wasomi ambao wamekuja sasa hivi na fikra au dhana mpya ya umajumui wa Afrika ambao wanaunga mkono haya yanayotokea Afrika Magharibi, kwa sababu wanahisi kwamba mabadiliko ambayo yalipatikana katika miaka 80 ambayo yamepelekea kuwa na huu mfumo ambao unaonekana wa kidemokrasia hayakuleta tija, hayakuleta mabadiliko ya kweli, na mkono ule wa ukoloni mamboleo bado umekuwa ukifanya kazi yake kuhakikisha kwamba wale wanaotawala wanakuwa ni watu ambao wanatakiwa na hawa wakoloni wa zamani. Kwa mfano utaona mara nyingi kunapokuwa na chaguzi Afrika, basi wale wagombea uchaguzi lazima wanakuwa wanakuja Paris kutafuta kuungwa mkono, kwa sababu wanajua bila ya kufika Paris hawawezi kutawala, hata kama hawana watu wengi manake. Kwa hivyo hata vile vyama ambavyo havina ufuasi mkubwa, havina ushawishi mkubwa, lakini vyote vinakuja Paris kuja kujipendekeza wa watawala waliokuwepo huku ili wahakikishe kwamba wao wanakaa kwenye madaraka. Kwa hivyo kitu ambacho kiko sasa hivi ni kwamba vijana hawa wameona kwamba yale mabadiliko ambayo yameleta mifumo ya vyama vingi hayakuleta mabadiliko ya kweli na wala hakuna demokrasia ya kweli, kwa sababu tunapozungumza mapinduzi haya mapinduzi ya kijeshi ni hawa wanajeshi wamefanya, lakini na yale pia ni mapinduzi. Mapinduzi sijui kama tunaweza kuyaita mapinduzi daima, kwa sababu wale wanaokuja kwenye madaraka wanajaribu kutumia njia kubaki kwenye madaraka kwa kubadilisha katiba na hali kadhalika. Kwa hivyo sasa hivi mitizamo ya vijana wengi au hili rika jipya ambalo limekuja sasa hivi, wanaona kwamba yale yaliyotokea katika miaka 80 hayajawezesha kuweza kujikomboa kiuchumi, kuondosha umaskini. Kwa hivyo sasa hivi kuna fikra mpya na majaribio mapya, na nafikiri Niger haitokuwa nchi ya mwisho kwa kutokea haya mapinduzi ya kijeshi.
Tutegemee kwamba kitu kama hichi kitatokea sehemu nyingine. Na kuna kikundi kikubwa cha wasomi ambao wanaunga mkono, ambao hao wenye kutetea fikra au dhana ya umajumui mpya au sijui umajumui mamboleo dhidi ya ukoloni mamboleo ambao bado unaendelea kuwepo.
Naam, asante sana kabisa. Swali ambalo ndani yake bado sijapata majibu kutoka kwenu, hapa nitaelekeza kwako bwana kwako Ahmed Rajab, lahusu Urusi, mkono wa Urusi au nafasi ya Urusi au tuseme angalau kufaidika kwa Urusi katika hayo tunayozungumzia, msururu wa mapinduzi ya kijeshi katika ukanda wa Sahel na upande wa Afrika Magharibi. Nini kauli yao kuhusu hili? Urusi ina nafasi ipi, ama ya kuhusika au kama sikuhusika, angalau kufaidika na hali hii?
Kuhusika sidhani kama imehusika moja kwa moja, lakini kufaidika bila shaka, na tumeshaona kwamba barabarani, katika barabara za mji wa Niamey, wananchi ambao wamekuwa wakilani na kuiponda Ufaransa, wakati huo huo wamekuwa wakitukuza na kuisifu Urusi. Kwa hivyo bila shaka Urusi haijapata kuwa kutawala eneo lolote ile au nchi yoyote ile katika Sahel au katika nchi yoyote ile ya Kiafrika. Kwa hivyo huo ni moja faida yake moja ni hiyo kwamba imejitokeza kuwa ni nchi ambayo haikukandamiza yoyote katika Afrika. Na pili, tusisahau pia ya kuwa kuna viongozi wengi wa Kiafrika ambao wamepata mafunzo katika Urusi. Unaweza kusema pia lakini vile vile wanajeshi hawa waliopindua katika Mali, katika Niger vile vile nao walipata mafunzo ya hali ya juu Marekani, au kupata Wamarekani kwenda Niger, na sio Marekani tu, lakini pia Wajerumani na Wataliana na Wafaransa kwenda Niger na kuwafunza kijeshi vile vile. Lakini ukweli ni kwamba Warusi wanaonekana kuwa na kama mbadala wa ule udhalilishaji ambao unafanywa na au umekuwa ukifanywa kwa muda mrefu au unaodhaniwa na waathirika katika nchi za Kiafrika kwamba umekuwa ukifanywa na Ufaransa na vile vile na Marekani na nchi nyingine za Magharibi. Na jambo ambalo linaiponza zaidi nchi kama Ufaransa ni ule, kwanza viongozi wake sidhani kama wanalifahamu vilivyo hasa bara la Afrika na hisia za Waafrika. La pili, na kwa vile hawafahamu hivyo hivyo, pili wanakuwa na ujeuri wa aina fulani katika maingiliano yao na viongozi wa nchi za Kiafrika na hasa vile vile na wananchi wa kawaida. Na unaona haya hasa katika namna ambavyo Rais Macron wa Ufaransa anavyokuwa anazungumza kuhusu Afrika au anazungumza na viongozi wa Afrika. Kuna aina ya dharau unaiona kwamba japo kuwa huyu mtu amekaa Nigeria kwa muda wa miezi mingapi, si sita kama hivi, na kufanya kazi kule, lakini bado hajawaelewa wa Afrika na hajaelewa nini ambacho kinawakera na kwa nini hawataki Wafaransa wabakie na waendelee kuwa na majeshi yao katika nchi zao. Lakini kwa bahati nzuri tunaona kwamba siku hizi vile vile huko huko Ufaransa, miongoni mwa tabaka la watawala wa nchi hiyo, kumeibuka pia fikra miongoni mwao za kusema kwamba bora wakati umefika sasa wabadili uhusiano uliopo baina ya Ufaransa na nchi za Afrika. Juzi tarehe 1 Agosti nilikuwa nikisoma gazeti moja la huko Ufaransa liitwalo Le Point, ambapo balozi wa zamani wa Ufaransa katika Marekani ambaye aliwahi pia kuwa mwakilishi wa kudumu nafikiri Umoja wa Mataifa na hali kadhalika mkurugenzi mkuu katika Wizara ya Mambo ya Nje akihusika na mambo ya siasa na ya usalama, anaitwa Gerard Araud, amekuwa akiandika katika makala hayo, ameandika kwenye makala hayo kwamba miezi 18 iliyopita yeye mwenyewe alishauri kwenye gazeti hilo hilo kwamba inafaa Ufaransa iondoshe wanajeshi wake na izifunge kambi zake za kijeshi zilizo Afrika. Na si hivyo tu, alipendekeza vile vile kwamba serikali yake ifanye uchunguzi wa kina wa sera za Ufaransa katika ukanda mzima wa Sahel. Na wakati huo alipokuwa ameandika hayo, ukumbuke ndio wakati miezi 18 iliyopita ilikuwa wa Mali na Burkina Faso zimekwisha watimua wale Wafaransa kutoka nchi zao. Kwa hivyo inaonyesha sasa nidhamu ya Niger kuwafukuza hawa Wafaransa, na huyu balozi wa zamani anachelea kwamba endapo Ufaransa haitotafakari upya mahusiano yake au uhusiano wake na Afrika na hasa katika eneo hilo la Sahel, yatakuta mingine katika Senegal pengine na Cote d'Ivoire.
Naam, asante sana Amir Rajab kutufafanulia swala la nafasi ya kufaidika kwa mataifa kama Urusi na pia nafasi ya kuhasirika kwa mataifa kama Ufaransa.